Nikukaribishe basi kuweza kufahamu yale ambayo umekuwa akiendelea kutokea mtaani, na hii ni Thinkers Update. Ninayekuletea yote haya ni mimi Chris Kiondo, na leo nipo katika eneo la Mwakizaro Gonga Gonga. Kama unavyosikia hizo sio ngoma wala sio mziki ambao unaendelea hapo, bali ni kazi ndio inafanyika hapo. Sasa tunaenda kuzungumza na watu hapa ambao wanafanya shughuli zao za gonga gonga. Huwa wanatengeneza vitu vingi. Kuna ambao wanatengeneza makarai, wanatengeneza sufuria, wanatengeneza majaro na wanatengeneza vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kufahamu changamoto ya kazi zao na jinsi utengenezaji wa hivyo vitu vyao ambao wanatengeneza mpaka kufikia kwenda kutumika mtaani. Hivyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo tutamani kuweza kuvifahamu. Mimi ni Chris Kiondo na ambaye yuko nyuma ya kamera siku hii ya leo ni Peters 255. Tutaenda kufahamu mengi siku hii ya leo kutoka Thinkers TV headquarters mpaka katika eneo hili la Mwakizaro Gonga Gonga. Na bana bro, unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Suleiman.
Unaweza kuniambia eneo hili linaitwaje?
Hapa panaitwa Mwakizaro, sehemu ya viwanda.
Shughuli kubwa sana ambayo mnafanya hapa ni nini hapa?
Shughuli yetu sisi hapa ni kutengeneza makarai, mifuniko, vyuma vya chapati, flampeni na vingine kadhalika kama vyotezo na vingine vinginevyo.
Unaweza kuniambia eneo hili labda lina muda gani mpaka sasa hivi?
Hili eneo limefanya kubadilika badilika. Mwanzo ilikuwa ni wazee wetu walianza kutangulia kufanya shughuli hizo, walikuwa sehemu za viwanda, mitaa maeneo ya gofu. Baadaye wakahamia Mwakizaro. Baada ya Mwakizaro ni hapa nyuma kwenye barabara hapa ndio walikuwa wanakofanyia shughuli hizo. Lakini baada ya kuondolewa barabarani kule tukahamishwa sehemu hii hapa tulipo sasa hivi.
Labda unaweza kuniambia kuna tofauti gani wa kipindi mnaanza mpaka sasa hivi katika kazi yenu hii?
Hakuna tofauti kubwa. Kikubwa ni kupata riziki tu ya kuweza kutuendeleza sisi hapa na familia zetu. Lakini hamna kikubwa cha hivyo kinachopatikana zaidi ya riziki tu ya familia zetu.
Hivi ni vifaa gani hasa vikubwa ambavyo mnatumia katika hii kazi yenu?
Vifaa ni kama hivi unavyoviona natumia hapa. Hichi ni kidude cha gari ndogo hichi hapa. Huwa tunavipata hivi vitu kutoka kwenye maduka ya spare ya magari au aidha kwenye maskrepa, maduka ya kununua skrepa. Ndio tunavipata vitu kama hivi hapa.
Kama ulivyosema ni kifaa cha gari, mnakitengeneza mpaka kinakuwa kama hivi kilivyo au?
Tunapotumia inakuwa kipo kama hivi hapa. Kipo katika hali yake nzuri tu. Lakini sasa tunapoweza kuanza kugonga kinarudi kinakuwa katika hali hii hapa ya muonekano huu. Lakini mwanzo kinakuwa ni hivi, kilivyokuwa hivi. Lakini sasa jinsi tunavyozidi kutumia kinabadilika, kinakuwa hivi. Na kinakwenda mpaka kinakwisha, tunabidi tutafute kingine.
Naam, nimekutana na bro hapo, japokuwa cameraman wangu akaniambia eti kwamba mimi mfupi, bro wangu mrefu. Bana kaka, vipi?
Safi mkuu, kwema.
Safi kabisa, nakutana ndugu yangu.
Mimi jina langu naitwa Rajabu Zuberi Kibiriti, aka niite Kuchi Rajabu Kuchi.
Hebu niambie bro, una muda gani tangu umeanza kufanya kazi katika eneo hili?
Takriban miaka kama 20 tangu niwepo ile rasmi kwamba ndio niko kazini, lakini automatically sisi kazi hizi tuseme tunazaliwa tunakuwa nazo, kwa sababu sisi wa kazi hizi ni mzee. Kwa hiyo tangu nilikuwa niko mdogo nilianza kuja kucheza cheza kucheza cheza mpaka sasa nikwambia miaka 20, ile miaka ambayo na mimi naonekana kama fundi.
Hebu unaweza kuniambia tangu hii miaka 20 ambayo umeweza kufanya hii kazi, changamoto na mafanikio kwako yapoje hii kazi yako?
Changamoto kubwa zaidi kwanza ni masoko. Hiyo kwetu sisi ndio changamoto kubwa zaidi. Pili ni upatikanaji wa malighafi, ndio changamoto zetu. Nje na hapo hatuna changamoto nyingine, ila nikiongelea na masuala ya kiofisi labda kwamba tupo katika eneo ambalo moja nasema sio rasmi, ushaona haki yake sisi ilikuwa maeneo haya tuliopo, ingawaje tatizo hilo linaonekana tatizo la mtaa mzima kwamba hatujamilikishiwa, hata hao wakazi wenyewe wanaoishi katika mtaa huu ambao sisi tunafanya kazi hawana hati miliki za vibanda vyao, inaonekana huku tuko kwenye squatter area. Sasa tangu hao wazee mwanzo walivyokuwa wakifanya hizi kazi mpaka sisi tumekuja kuzikuta, ilikuwa ni maeneo haya ndani ya kata hii, lakini tunahamishwa hamishwa mara pale mara kule mara pale, tulisogezwa mpaka mtaani, kwa tuko kwenye jamii kabisa tunafanya kazi, lakini baadaye uongozi wa kata ukaona ni vizuri tusogeze huku ambako ni industry area, wanaita maeneo ya viwanda. Kwa hiyo hapa ndio inaonekana tumefika kama vile eneo rasmi, ila bado hatujamilikishiwa kuona kwamba hili ni eneo letu miliki. Ikiwa ni hiyo kupewa hati miliki za nini, kuweza kujenga godown na nini. Lakini kiukweli uongozi wa kata, uongozi wa mtaa wetu unafahamu kama hiki ni kiwanda ambacho ni tangu awali. Sisi katika hizi kazi zetu tunazoziona katika hiki kiwanda Naweza nikakwambia Tanga nzima ukisikia Gonga Gonga, hii ndio head office. Maana yake hizo zote hizo ni mashina tu. Lakini tawi lenyewe la Gonga Gonga hapa Tanga mjini ni sisi watu wa Mwakizaro. Umeshaona? Kwa hiyo kibiashara, pamoja na kwamba watu wa mitaani huwa wanakuja wakatuungisha, lakini sio tegemezi kwetu. Sisi tunao maagent ambao tukifanya kazi zetu hapa tunapeleka kwenye masoko. Ndio maana nikakwambia changamoto tulionao ni masoko. Kwa
Kamata Juma.
Nani?
Kamata Juma.
Kamata Juma. Kuona kamata sana sana yani. Kwenye kazi yani.
Hapana jina. Si unajua sasa.
Bro, nimwambia anakamata akaanza kuona oh, vipi dogo, anaambia anakamata nini? Tengeneza vitu alafu mwisho wa siku mnapeleka kwa maagenti kama sokoni hivi Mgandini au Ngamiani.
Ndio.
Vipi nyinyi wenyewe hamjakaa mkafikiria kwamba muwepo na mtu wenu wa hapa hapa, ni mnakuwa mkitengeneza vitu mnakuwa na sehemu ambapo mnapeleka, au ugumu kwa wapi?
Hilo tushawahi kukaa na kulidiskasi katika kichwa chetu, lakini bado lina mrorongo kidogo mrefu wa kuweza kumtafuta mtu ambaye agent permanent tunapotengeza vifaa vyetu vya kama hivi tunavyounda makarai, mifuniko, flampeni, ushaelewa? Na maana tulikuwa tukimtaka mtu namna hiyo tumpate, lakini bado mipango haijawa.
Mpango haijakaa yani.
Haijakaa sawa.
Aha, hivi nataka niambia bro, katika kazi hizi ambazo mnafanya hivi kuna watu ambao wanakuja labda nakupa oda bwana, nataka unitengenezee karai langu bwana, ukaangea samaki moja tu, au nyewe mnatengeneza kwamba inafikifika labda dozen au nusu dozen ndio mnapeleka sokoni?
Sisi kawaida ya kazi yetu kwanza, kuna jinsi, kuna lazima yani unapoamka asubuhi, kwa sababu ndo shughuli zetu za kazi, unabidi ukatafute vifaa mali ghafi kama vile mapipa. Unaona bwana, ukija hapa unatengeneza. Yani haijalishi kama aje mtu mmoja mmoja kwa kuja kununua kwa kutoa oda, labda nataka karai moja. Tukisema tusubiri hivyo tutasubiri sana. Sisi tunagonga, tunapeleka kama vile alivyokuambia Bwana Kuchi, tunapeleka sokoni Mgandini, sokoni Ngamiani kwenda kuuza. Lakini pia anapotokea mtu mmoja mmoja kuja kutaka, labda anataka karai la samaki, anataka karai la maandazi, pia anapata, tunamuuzia.
Shughuli zinaendelea hapa bwana, mbele yangu ni sufuria. Kwa wale ambao wanapenda kwenda kwenye mashughuli shughuli, sufuria lazima ulione. Usipoliona hili, unajua basi shughuli haina kitu. Niko na mzee wangu hapa ndo ambaye ndo mwenyewe ndo engineer hapa ambaye nimekuta anatengeneza hili na rekebisha hicho nahisi ni kitako cha ile sufuria. Habari yako mzee wangu?
Salama kabisa.
Kabla ya kuendelea mbele, kwanza tungependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ali Mgaza alimaarufu Maguruche.
Maguruche. Maguruche la Kidigo hilo. Hilo Maguruche vipi?
Ila Maguruche la kisanii zaidi.
Kwa mzee wangu msanii.
Yaani hapa mimi niko kama sigara nyota. Mambo ya mpira, mambo ya ngoma, mziki, kila kitu.
Nataka nikufahamu hiki ambacho umekishika hapa mkononi kinaitwaje?
Hii bwana ni tindo ya kukatia haya mabati haya.
Ni maana hizi tindu hizo nazionaga tu sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini kuja hapa kazi yake kubwa ni kukatia.
Hizi inakuwa tofauti. Kuna tindo za kugomolea ukuta, kuna hizi za mabati, ziko tofauti. Kuna zenye stili na zisizokuwa na stili.
Sasa hiyo mnatengeneza wenyewe au mnanunua?
Hizi tunatengeza wenyewe hizi kwa sababu tunakata springi ambazo magari ya zamani, tunazitia moto, tunazitia stili na kuwa tindo.
Na hapa ni katika kupita pita kote nimejaribu kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi hapa hapa. Nimeona kipande hiki cha reli pamoja na nyundo na vitu vingine, kwamba unataka kuniambia kwamba hii kipande cha reli kisipokuwepo kazi haiendi.
Hii kazi iko automatic, yani yategemea. Inaweza kawa kipande cha reli kipo au kisiwepo. Yategemea kuna kazi gani unafanya. Kama ni kazi ya makarai huwezi kufanya na reli. Kuna majungu ya magari yale ndio yanafanya mambo ya makarai. Na kazi hii ya reli kuna sufuria za kupinda kama hivi, unapindia hii.
Oh, hiyo nataka kuniambia kwamba umepindia na hii.
Hii reli ndio imepinda hii sufuria. Na ni kupitia hii reli ndio unatoa.
Hii bwana kama unavyoiona imepindwa na hiki kipande cha reli hapa. Yani unaona sufuria kabisa, yani ndo mara mwanzo nikakwambia kwamba ukienda kwenye shughuli, ukiona kwenye shughuli hayapitishwi haya, basi ujue shughuli hiyo hamna kitu.
Mambo sio mazuri. Haya mambo sio mazuri hapo.
Nataka kuniambia kama kwenye utengenezaji wa hili sufuria hili hapa, hili ni kilo ngapi linaingia?
Hilo hapo ni kilo 35 mpaka 40.
35 mpaka 40. Na unakuwaje unalipima mpaka unajua kabisa ni 35 40?
Kuna sentimita zake zinaeleweka kwenye futi.
Sababu hivi ni vitu ambavyo tumevifanya siku nyingi, na lazima kwenye kufundishwa unauliza vitu vyote kama hivyo unavyoniuliza wewe. Unauliza hii sufuria ya nchi ngapi, tunapika kilo ngapi. Kwa hiyo sisi mpaka tumepata hiyo kilo 35 ni kwamba kupitia kwa fundi wangu kutengeneza hii hapa mpaka na kitako chake. Ai, mbona ni nusu saa tu, lisaa au nusu saa. Kwa sufuria kubwa kama hii hapa tunachukua kama lisaa. Lakini sio kazi tuseme, yani kwa kazi ya sufuria na kazi ya makarai, kazi ya makarai ina kazi kubwa sana kuliko masufuria.
Bora kuniambia kwamba kazi ya hili karai kama hili hapa kazi yake ni kubwa tofauti na hii sufuria.
Kwa sababu hili linakula nyondo nyingi sana mpaka liingie kwenye hali hii hapa, kwa sababu ni mfuniko tu wa pipa wa kawaida, lakini limegongwa hili mpaka limekuwa hivi, lina nyondo karibu milioni.
Mpaka likae katika hali hii ilivyo. Na hili sufuria.
Hii nyundo zake za kadhaa tu, nyundo zinapitia hapo na hizi pembeni unapinda.
Naam, kama unavyoona hapa, mimi nina vya kwangu kabisa ambavyo nishajichukulia hapa kutoka maeneo haya, na kuna bro hapa ndo kwenye swala zima la hivi visufuria, maana ni vidogo. Msufuria ni zile kubwa. Hivi visufuria sasa sijajua kwenye umoja na wingi nipo sawa au sipo sawa. Hili nilioshika hapa sijajua linaitwaje, sijui ndo jaro. Hili inaitwa jaro bwana. Kwa wale wa chipsi, wa samaki au wale kule nyumbani ambao wacha nimsogelee bro hapa bwana. Bro vipi?
Bwana safi.
Bwana nakuita nani mkubwa?
Mimi naitwa Shabani Mohamed. Kutengeneza kia aina zozote vile, kuiziba kitako au kuianza mwanzo mpaka mwisho ikawa sufuria.
Sasa sufuria kama inachukua muda gani kuanza mwanzo mpaka mwisho?
Inaweza ikachukua kama lisaa hivi au nusu saa nikawa nishaimaliza.
Sawa. Hapa ndugu yangu unafanyia kitu gani hapa?
Hapa sasa hivi nakata vitako vya sufuria.
Na sufuria hizi ni watu wa mama tu hapa hapa mtaani, sio?
Hizi sufuria ni wakina mama mtaani wanatuletea hapa, tunawazibia.
Kwa maisha mengine yanaendelea, unajua kwenye kazi lazima ujiongeze na vitu vingine vidogo vidogo kuweza kuwasaidia watu ambao wanakuzunguka.
Mwingine anaendelea.
Kwa hiki ni 200 mpaka 300 baadhi ya sehemu.
Kwa hiyo na hata bei nazo zinatofautiana. Na sisi kama ofisi huwa tunauza katika mazingira mawili. Tumesema tunauza jumla na tunauza rejareja. Maana yake mama wa nyumbani akija kuagizia kama hiki kuna bei yake. Na bei ya jumla nayo, kwa sababu kuna mtu anatakiwa aje avichukue 10, 15 na 20, nao pia kuna bei yake. Sasa kwa bei ya jumla kwa kishimo hiki cha shilingi 200, kila kishimo kimoja kinauzwa shilingi 700. Alafu hicho cha shilingi 100 kila kishimo kinauzwa shilingi 500.
Kuambia kwamba sufuria hili bwana, kwenye shughuli kama hujaliona basi ujue hiyo shughuli hamna kitu. Hebu niambie sufuria hili bei yake sasa kwa hapa kiwandani inakuwaje?
Kilo 30 mpaka kilo 25, maana yake kwenye bei inataka shilingi 80,000 mpaka shilingi 70,000. Sasa hii kwa kuwa kiongozi wa ofisi hii, ni waombe wadau wengine ambao wanatuona hata waliopo mbali, maana yake namba zetu za simu zipo, wanaweza kufanya mawasiliano na sisi ili ukamwandalia mtu mzigo, hata kama anakuja wiki ijayo, awe anatoka Zanzibar, anatoka Mafia, anatoka wapi. Naamini vitu vyetu vinazunguka sana. Yaani hii East Africa naamini sidhani kama kuna sehemu naweza nikaenda nikalikosa kuliona karai ambalo nikiliangalia kihalisia nahisi kabisa kama hili linatoka Tanga. Namba yangu 0715 54 45 58. Tunapatikana Mwakizaro, Tanga, Gonga Gonga.
Ni Mwakizaro Tanga Gonga Gonga, kama ambavyo umeweza kusikia. Ambavyo kuambia hapa ni Najaro. Hili unaloliona hapa. Ambao bei yake nimeambiwa kwa hapa inakuwa ni kuanzia 1000 unaipata hapa. Sasa sijajua kwa sokoni kule bei itakuwa ni shilingi ngapi, na vitu vingi sana ambavyo mmeweza kuviona. Lakini kitu kingine ambacho kipo hapa kuna hiki bana. Hiki ni cha vitumbua. Wale wapenzi wa vitumbua kama kameramani wangu hapa, hivi ni vile vitumbua vyetu vya 200 200 mpaka 300. Ila kuna vile vingine sasa vya 100 100 vile. Najua mwenyewe unakuwa unavijua kameramani wangu. Sasa mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Kama umepata kusikia yote haya kutoka maeneo ya Gonga Gonga, mimi ni Chris Kiondo. Nyuma ya kamera ni Peters 255 na hii ni Thinkers TV. Endelea kusubscribe pamoja pia na kubonyeza alama kengele kupata mazuri yote ambayo yanatokea kupitia Thinkers TV. Mpaka siku nyingine, bye bye.